Kaka, mwenye kilanga siku zote haambiwi pole, huambiwa koma. Niambie koma mdogo wako. Kaka, narudia tena. Wahenga wanasema siku zote mwenye kilanga haambiwi pole, huambiwa koma. Najuta, ni bora hata ningesikiliza ushauri wako. Bora ningeenda kuchukua nyumba ile. Huyu dalali njaa huyu kanileta kwenye hii nyumba. Hatari ninavyokuambia, nyumba ina mauzauza kibao. Sasa sijui anauza nini humo ndani. Jana bwana, toka nihamie jana nimelala mzee. Nimelala zangu, nimelala ti usiku ti nimeota bwana nimenunua gari. Nisikilize kaka. Nyumba niliyohamia nimeota nimenunua. Mie gari sina. Nimeota nimenunua gari. Sasa nimeendelesha chwa chwa niko Moroko pale chume mboma mafuta. Niseme nishuke nisukume. Nasukuma gari langu mwenyewe, sina habari, yani sina habari nasukuma gari silimeisha mafuta. Kuja kutamaki najikuta niko jikoni mzee. Kumbe nilikuwa nasukuma kitanda, ndio maana nilikuwa nasukuma kitanda, yani nilikuwa nasukuma kitanda kuja kutamaki najikuta niko jikoni. Ndio maana nikasema hii nyumba bora ningesikiliza, yani nyumba ile ulikuwa unataka wewe brother, sio nyumba hii. Nyumba ina mauzauza hatari. Na hapa chini nilikuwa sijaona jinsi ilivyotoka. Bwana, hii nyumba mimi sitaki tena, nitafutie nyumba hiyo bwana. Jamani hii nyumba dalali ndo kashakula hela yangu tena, nimelipa miezi mitatu, eti miezi mitatu, miaka mitatu humo jamani. Miaka mitatu yote nikae na mauzauza. Jana nimetoka kula mkofi asubuhi nikaona labda hii kitu cha kawaida, au siku nimelala nimeota eti mimi nimenunua gari. Mimi kununua gari kishopu nina uwezo gani? Hata basikeli sina. Nalisukuma gari limesha mafuta kuja kutamaki, kumbe nilikuwa nasukuma kitanda niko jikoni. Dalali niletee langu. Niko ndani.